Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea breaking news, yani ni bonge moja la update, ni kwamba mnamo mida kama ya saa 8 hivi na dakika kama 40, kwa mara ya kwanza, kitu ambacho watu hawakutegemea kabisa kutokana na issue nzima ambayo ilikuwa ina run katika social network, ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa hajajihusisha na chochote kuhusiana na kuposti kwa ajili ya kuwapa watu pole kwa ajili ya ule msiba wa Ruge Mutahaba. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba ni surprise, na kwamba siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa Zanzibar, lakini siku hii ya leo ni kama bonge moja la surprise ni kwamba Diamond Platnumz na mama yake pia wameungana na waombolezaji wengine katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Sasa vurugu zimetokea wakati Diamond akiondoka Karimjee, sehemu ambayo alienda kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba. Ni kitu ambacho cha kuajabisha sana ni kwamba watu walifurika mno. Kitu kama hichi alishawahi kuzungumzia pia mama yake, ni kitu kimojawapo ambacho kilifanya Diamond asihudhurie mazishi ya msanii ambaye alifariki hivi karibuni anayekwenda kwa jina la Godzilla. Ni kwamba mama yake alihojiwa kuulizwa kwamba Diamond kwa nini hakuonekana katika mazishi, akasema kwamba uaga Diamond akionekana watu uaga wanamuandama sana, ni watu wanauaga ni wengi kiasi kwamba wanavuruga hata zile ratiba za msiba, na hicho ndo kitu ambacho kimeonekana siku hii ya leo pale tu Diamond wakati ameingia na kutoka kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwa marehemu. So ni kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu wamefurika mno kumfuata Diamond, ukiachana na waandishi wa habari, pia vile vile mashabiki na watu wengine kibao walikuwa wakimuandama Diamond. Pia vile vile Harmonize aliwahi kuingia mapema tu, na pia vile vile Alikiba alikuwepo ndani katika kipindi cha kuaga mwili. Alikiba pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii walioshiriki ibada ya kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, akiongozana na rafiki yake Ommy Dimpoz pamoja na management nzima ya Alikiba. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo. Ni kitu kwa kweli kimegusa hisia za watu wengi sana, japokuwa Diamond hakuposti kabisa katika social network, lakini ametokea kwa ajili tu ya kuaga mwili wa Ruge Mutahaba akifuatana na viongozi wengine kama vile wakina Babu Tale, wakina Harmonize, Rayvanny, Lava Lava na wasanii wengine kibao wa WCB, wameungana na waombolezaji wengine kwa ajili ya kuaga mwili wa Ruge Mutahaba katika viwanja hivyo ambavyo walikuwa zinafanyika swala zima la kuaga mwili wa marehemu Ruge. So that's it, hicho ndio kilichotokea. Basi vile vile udondosha maoni yako kuhusiana na kitu kilichotokea. Ni kwamba Diamond ameingia, amefuata ule wito wa Mpoto, kwa sababu Mpoto pia alimuomba Diamond aje kumzika Ruge, na kweli Diamond amefanya hivyo. Dondosha maoni yako, na pia vile vile kuwa wa kwanza kabisa kwa ajili ya kupata update kama hizi, basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.